Mtazamaji wa Lokoma TV, kama ilivyo ada yetu tumekutana tena kwenye wakati mwingine. Hii hapa ni Shombo ya Koko na mambo ni mengi sana ambayo tunayazungumza siku ya leo, lakini kama ilivyo ada yangu, katikati yake huwa nina pepeta langu, nalitwanga, nalichekecha, kisha nalipepeta vile vile. Kwenye pepeta leo nataka nikazungumze na baadhi ya waendesha boda boda. Jamani, wana vitabia fulani hivi vya ajabu ajabu, lakini ukiachana na hayo mambo yametokea yamekuwa mengi sana. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fulimu Fulimu, Roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Niko kama ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari. Ukipenda niite sahani ya udongo, maana napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Sinaga pupa siku zote, mchezo wangu kama drafti, alafu bado kidogo tu niingie kingi. Nikukumbusha usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kwa mmoja kati ya sisi na kupata mengine mengi ambayo yanajiri. Lakini pia nikukumbushe tamthilia ya Wimbi bado inaendelea ndani ya DSTV channel 160 Maisha Magic Bongo. Kule mambo ni pambe, mambo yamezidi kutanadadi, mambo yamezidi kuwa ready made. Mimi sitaki kukumalizia uondo. Ukitaka kujua ni mambo gani hayo, kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa inapofika saa 4 kamili usiku, kaa kwa kutulia kwenye kideo chako, alafu utajionea tamthilia nzuri sana ambayo itakufundisha, itakuelimisha, lakini pia itakuburudisha vile vile. Alani wasalani, kwanza naomba nianze na Dulla Makabila pamoja na Zaylissa. Hey, jamani mambo ni moto, mambo ni fire. Ndoa yao jamani na miezi miwili tu wameshaachana. Walianza na mbwembwe, walianza na tashtiti. Dulla akasema mie sijawahi kuona zaidi ya huyu, atakuwa ameniroga. Zaylissa akajiachia vya kujiachia, akamwacha kaka watu mpiga picha anasononeka na roho, anahangaika na dunia. Yaani ndoa tuseme ina siku ngapi sijui. Yaani jamani, mtu unavoamua kufunga ndoa usikurupuke, kaa kwa kutulia. Ndio maana kuna wengine utakuta watu wanakaa hata miaka 3, miaka 2, wanaenda taratibu taratibu, lakini wao walete ndoa ya mjini mjini, mmetongozana leo, kesho mmeenda kufunga ndoa, harusi babu kubwa, hizo hela mkatia hasara. Sasa hizo hela jamani, si bora mngeenda kupeleka hata vituo vya watoto yatima kuliko mmelisha watu, mmefanya shughuli miezi miwili, ndoa ngenjo, hamna kingine chochote. Ndoa jamani ni jambo la kutulia. Alafu sasa bora ingekuwa ile ya kimya kimya, watu hatujui, lakini ya kujitandaza mitandaoni kufanya hivi, jamani punguzeni. Lakini kwa nini? Yani mastaa wengi ndo zao, yani mastaa wengi ndo walivyo. Watu wanafunga ndoa miezi miwili wameachana, mtu anakaa kwenye mahusiano mwezi mmoja wameachana. Maana tena mpaka imebidi Esma naye aseme ya Dulla na Zai funga mwaka. Yani hiyo ndo kubwa dunia nzima jamani, sije kuona. Hata kama zipo zinatokea huko, lakini sio kwa watu ambao tunawajua mastaa. Maana ya Esma ilikaa miezi 3, yani ndo kidogo alijikokota kokota, iliendaenda, lakini anaweza kuambia dhoofu hali, ndoa miezi miwili imevunjika, tatizo nini? Lakini jamani, Zai ana mambo yule, tuseme ndo Delila alomnyoa Samsoni nywele, kwa sababu Dulla mpaka rasta alizitoa. Hey, mapenzi yana nguvu. Sisi wengine jamani tutakufa single na mtuseme tu, lakini maswala tunaenda tunapiriki sana, we kila kitu tirigi vyogo. Kwanza kudhalilishana, kutia aibu familia. Familia imeamua jamani, vijana mnataka kufunga ndoa, basi sawa, familia zitajisikieje? Miezi miwili, kama mlikuwa mnahisi kila mtu bado na mambo yake mengi mengi, si mngeacha kila mtu aendelee na mambo yake, kila mtu aparanganyuke anapopajua yeye, kila mtu aende mapamba nje akahangaike na dunia anavyojua yeye. Alafu sasa mwisho wa siku ndo mnafuatana, bwana sasa hapa tayari mimi nishamaliza ekaeka zangu na wewe ushamaliza ekaeka zako, tukae tufunge ndoa. Lakini watu walipoteza muda wao kuja kwenye harusi tena, kama ndo mlichangisha na michango. Hey, mimi jamani mngenilipa, sikufichi. Mimi nitoe unanichangisha 80,000, mnafunga ndoa mnakaa miezi miwili, eh? Sio kweli kitu kama hiko jamani, punguzeni. So hiyo kuna cha kujifunza kwa baadhi ya mastaa, hata watu pia wa kawaida tu wa mtaani. Mkiona bado mna mambo yenu mengi, fanyeni mambo yenu, malizeni ndo mfunge ndoa. Lakini sasa mtu unakuwa unajiwekea historia ndefu ya maisha. Unajua aliolewa na huyu akaachwa, alimuoa huyu akaacha, aliolewa na huyu akaacha, aliolewa na huyu akaachwa. Kwa hiyo mambo yanakuwa mengi, historia yako ya mahusiano inakuwa nyingi nyingi, unaweza ukakosa watu wa heshima. Unaweza mtu yuko na heshima zake anataka kukuoa, akiangalia background yako, mwenzangu umeolewa mara tatu umeachika. Hata kama ndio Uislamu unaruhusu, lakini punguzeni. Ni hilo tu kwa mimi cha kuwashauri jamani, Dulla na Zaylissa, mahusiano mtakayoanzisha mengine, kabla hamjafunga ndoa, kaeni kwa kutulia, sio mna sifa. Maana kuna wengine wanafanyia sifa.
Si jambo zuri, lakini mambo yalikuwa mengi zaidi. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi. Ukiachana na issue ya Dulla na Zaylissa, ilikuwa pia ni birthday ya Kajala Frida. Mama huyo, mama kama mama, mama wa mjini mjini, mama hajarogwa. Sawa, ni jambo la heri kwanza umetimiza miaka yako 40 na mwenyewe umesema mtu ukiona miaka 40 afu ukionekana kama binti wa miaka 29 si mbaya, lakini kwenye hiyo si mbaya, zingatia na mavazi ambayo unapiga. Mama, una mkweo, una mtoto wako mkubwa wa kike, unaenda kupiga picha na nguo za ajabu kweli jamani? Alafu unataka mwanao ajisikieje? Kwa sababu unaona mpaka kwenye comments Paula aliwabana watu yani asizione, kwa sababu watu wanatoa maneno ya kashfa, kauli ambazo mtoto lazima zimuume. Mtu binadamu kuna ile oh, mimi sijali nani atasema nini, naishi maisha yangu. Sawa, unaishi maisha yako, hujali fulani atasema nini, lakini unawadhalilisha wamama wenzio, wanawake wenzio. Jamani, mtu kisa ndo superstar ama vipi? Kupiga picha umejibinua hivi, umevaa hivi, viandaea nguo nyingine sio za kupiga kuposti hadharani, eti una mkwe na mkwe wako anakuposti na nguo zako hizo hizo anaona, unajipunguzia heshima mwenyewe. Mwisho wa siku unamtengenezea mpaka mazingira mabaya mwanao, atakosa wanaume wa maana. Kila mtu ataenda atamchezea, atamwacha, atamchezea, atamwacha. Wewe unaona kama vile sifa, nimefikisha, nimevaa, naishi maisha yangu, naonekana kama binti. Onekana kama binti, lakini piga mavazi ya stara. Kwani wamama wangapi wanavaa nguo zao nzuri, wanapendeza, mtu kavaa kigauni chake, kapiga na wigi lake. Sio lazima mpaka uvae vinguo vimeisha humu, vimekaa hivi. Unavaa tu hata kinapita kwenye magoti au juu ya magoti. Simple sana, lakini hiyo inakuwa nini? Imekaa poa kuliko mtu unaenda unavaa nguo za ajabu ajabu. Hiyo haipendezi jamani. Kweli mama, unakosea heshima wa mama wenzio na wanawake wenzio. Ndio vile mtu anaanza kusema kauli yake, wanawake wote waovyo. Kumbe sio wote waovyo, baadhi, yani kuna kundi ambalo limejitenga lenyewe kama lenyewe. Hicho kitu sio sawa. Mtu vaa vazi la stara kisa birthday. Birthday wewe kwako sio ushamba. Mtu unaamua tu unavaa zako vizuri, unapendeza, lakini kwenda kupiga picha na nguo ya ndani jamani, utupu kweli, na unaposti kila mtu, na una familia hapo, una familia, familia yako inaona, ina maana wewe mpaka watu wako wanashindwa kukushauri. Mtu mwingine unaona kama sifa, watanionaje? Wewe unaona kama vile unatafuta kiki ili mradi uendelee kuwepo mjini, uendelee kubaki kwenye midomo ya watu, lakini hao hao watu wanaokuzungumzia wanakutoa akili, kwa sababu binadamu jinsi tulivyo. Mimi mtu naweza nikakupamba nikakupa sifa, wewe umependeza, wapi sijui nani, una baya, ukifa uozi, ukioza unuki, ukinuka utanukia jasmini. Kumbe mwenzako langu rohoni, nikienda kukaa pembeni na watu, ai, yule naye mtu mzima ovyo, mtu mzima kisheti, hata ajiheshimu. Kwani aone wanawake wenzie? Mtu na mtoto mkubwa kama vile usotulia nini unahangaika na dunia? Watu wanakusema huko, wakija kwako wanakupa sifa, kwa unaona family lillahi, kila kitu kimeenda sawa. Kumbe watu wanakuzungumzia bila ya wewe kujua. Punguza mamangu, si kwa ubaya, kwa heri tu. Vaa nguo za stara kama mama mwenye binti wa miaka 21. Mpe heshima mwanao, ipe heshima familia yako, jipe heshima na wewe mwenyewe. Utakuja kusema watu hawakuheshimu, kumbe ile heshima mwenyewe ulipoteza kutokana na wewe physical appearance yako, jinsi ambavyo unajiweka haipendezi, si kitu kizuri jamani. Mambo ni mengi sana sana sana, lakini pia nataka niwaambie walimwengu, walimwengu jamani, punguzeni makasiriko, acheni makasiriko. Maana nishaona watu wamemfuata Zuchu, oh sijui nini, una ngozi mbaya, ina vidotidoti. Ungewaambia mimi tausi, nipo kama kanga. Kwa kuwa na vidotidoti kwangu mambo madogo tu hayo. Mnamlazimisha mtu ajichubue. Walimwengu hamna jema, kila kitu nyinyi kwenu baya. Zuchu mnamsema eti oh, una rangi mbaya, la ngozi na vidotidoti. Sasa ajichubue ya nini? Maana kuna wengine tunawaona mtu anajichubua losheni imemkataa. Ukimwona usoni na rangi mbili mbili kama vile ndizi mzuzu, haeleweki. Huku pekundu, huku peusi, hapa pa kijani. Mpaka unajiuliza yule vipi? Maana kuna mtu mwingine ili mradi tu ajichubue basi losheni atachanganya na gongo, ataweka dawa madoa, ataweka sabuni ya unga, atafanya nini, ili mradi tu mtu ujikokoboe. Ukiamua baki na rangi yako, anakusema shoga yangu Zuchu, ya walimwengu huyawezi wewe. Binadamu wako kama vile zigo ya takataka, usipolitupa kwa uzito utaenda kulimwaga uko mbele kwa kunuka. Jibakie na rangi yako. Waacha kusema una rangi nyeusi kama usiku wa mabalaa, waacha kusema una vidotidoti, hiyo ya kwa wao. Maneno sio mkuki, hayaui. Maneno si mzigo kusema kwamba wewe yatakuelemea, na wala maneno si njaa kwamba yatakuumiza tumbo.
Kwa waache waseme, wakusema una rangi nyeusi, ndio mwenyewe unaambiwa lady with confidence. Hata Khadija Kopa alisema mwanamke kujiamini, upo hapo. Kwa wewe baki na rangi yako. Unaweza ukafuatisha watu wanavyokusema ukajikaa na huzuni moyoni. Hey, jamani, nimeambiwa nina rangi nyeusi, nimeambiwa rangi yangu mbaya, unaenda kujichubua. Ukishajichubua leo sheni ikishakukataa, wanaanza kukusema tena. Ai, muone yule naye hata apendezi. Kwani mbona mara ya kwanza alikuwa na rangi yake nzuri tu, alinoga. Hao hao walimwengu, binadamu hawana jema. Kile utakachokifanya kinawakwaza. Hamna kitu wewe utakifanya kiwafurahishe. Labda utoke uanze kuwapa hela, hapo ndo utawafurahisha, lakini baada ya hapo nongwa zinaendelea pale pale. Watu punguzeni makasiriko, punguzeni yani visokoro kwinyo vya hapa na pale, muacheni. Rangi yake mbaya ni ya kwake, wewe nakukera nini? Mwili wa kwake, ngozi ya kwake, anatembea nayo yeye barabarani. Si kama labda amekuja anakwambia bwana nishikie hii ngozi yangu na rangi yangu niazime hiyo kwako niende nayo sehemu fulani afu nikirudi nitakurudishia. Hapo ndo unaongea. Lakini mandhari mtu una rangi yako, una mwili wako mdogo mdogo, kaa kwa kutulia. Hata usikilize ya walimwengu. Binadamu hawezi. Ya binadamu hayawezekani mwenzangu. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare kwa mmoja kati ya sisi. Lakini bwana, kama nilivyokuambia mara zote huwa nalitwanga, nalichekecha, kisha nalipepeta vile vile. Na nitakapolipepeta ninaamini kabisa pumba zitaenda mahala pake na mchele pia utaenda kwake. Nataka nikaseme naendesha bodaboda. Jamani, kwanza kabisa zingatieni usafi. Maana kuna bodaboda mwingine akikupakia kwenye pikipiki vile anavyoenda hivi tu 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 namna hiyo, upepo ukirudi nyuma wewe uko hali una mpaka unahisi kama pumu inakubana. Amevaa koti lina harufu ya juzi jana na leo. Madai yake baridi, upepo, naziba kifua. Saa naziba kifua. Mtu unashindwa hata kuwa smart, ukaoga ukapendeza, ukafua koti lako. Mtu unakwambia bodaboda anakuendesha mpaka yani unatamani ufike haraka ile harufu. Madai yake mie kila siku ndo wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala. Natoka saa 11 na saa 9. Ndo hata kuoga unashindwa. Viperfume vimejaa huko Kariakoo mpaka vya 3,000 3,000, viunyunyu unajinyunyuzia kidogo, mtu unakuwa unaleta ladha. Kwanza bodaboda ukiwa smart hata wateja pia unawavutia. Mtu ana jamani, hapa ngoja nikapande bodaboda ya Kisingo. Hapa ngoja nikapande bodaboda ya mtu fulani. Kwa sababu gani? Uko smart, umenawiri. Lakini bodaboda mama, nikikuona nywele huko kichwani zimeweka kama vile mkutano wa nzi. Yaani bodaboda uvutii, vutia wateja. Mtu mpaka yani akukumbuke. Akifika barabarani anaangalia bodaboda, namtaka bodaboda fulani. Ndio vile mnasema kuna wengine pale kijiweni pale fulani mchawi, fulani sio mchawi. Huyo mnayemsema mchawi mwenzenu yuko smart. Anaoga, tena sio kuoga, anaoga anatakata. Maana kuna kuoga mtu unaenda kuoga si umejimwagia maji, pale pia ameshuka umeoga, lakini ujisugui. Lakini kuna mwingine akienda chooni anaoga anatakata anajisugua. Boda boda akitoka ananukia utasema baba yule anaenda benki. Unakutana na boda boda anakupakia ile harufu utasema jamani, hawa sio Mtanzania huyu, mpaka unajiuliza. Hiyo haipendezi. Lakini pia tabia ya pili, utapeli. Nikizungumzia utapeli maana yake ni hivi, yani bodaboda unaweza ukawa unatoka hapa unaenda sehemu ya karibu kabisa, nauli shilingi 1000 tu, lakini hata kuzungusha sio pajui, hata kuzungusha we kama Pilato, imradi ile sehemu wewe uione mbali. Ukifika pale, sasa hapa dada inabidi unipe shilingi 3000, unampa hiyo 3000. Ikifika muda wa kuondoka, wenyeji wako wanakusindikiza, ai, niiteni basi bodaboda, mbona pale sio mbali, hapo tu, hata hatua 10 umalizi. Mtu anakuzungusha makusudi ili mradi ile sehemu ambayo unaona unaenda wewe uione mbali, umpe hela nyingi. Punguzeni utapeli, rizikieni na vitu vyenu ambavyo mnavipata. Na kuna bodaboda wengine wezi, bodaboda anakupakia upa juu unapoenda, si ndivyo? Sasa dada, sikiza nikwambie, hapa itabidi tupite kona fulani, kona fulani, kona fulani. Anakupitia zile sehemu ambazo anajua yeye kuna masela yake, kuna wauni wenzie wakakuibia vitu vyako. Alafu na yeye pia ajifanye kama anashangaa. Sasa mimi niibiwe, kwa nini wewe usiibiwe? Maana hizo tabia zieni zipo nyingi sana. Nimepanda bodaboda tumefika sehemu fulani tumekabwa, mmekabwa, umepolwa. Nimepolwa huyo bodaboda yeye vipi? Yeye kapona, hata simu yake anayo. Kumbe amekupitisha kwa ule wenzake makusudi wewe upate hasara, yeye kwake amuendee. Hicho sio kitu kizuri na wala hakipendezi. Kuweni smart, acheni ugaigai. Sehemu ya 1000 mpeleke mtu kwa 1000. So unamzungusha hapa une mbali.
Acheni pia tabia za wiziwizi, kupitisha watu kwenye vichochoro chochoro makusudi wakachukuliwe vitu vyao, si tabia nzuri. Mambo ni mengi sana, na hilo ndio pepeta langu, nimelitwanga, nimelichekecha, nimelipepeta vile vile. Nadhani mabodaboda tumeelewana. Punguzeni baadhi ya bodaboda wenye pua kubwa kama vile sketi ya Malinda, acheni noma. Mimi nikwambia asante kwa kunitazama na kunisikiliza vile vile. Hii hapa Lokoma TV, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kupata mengi yanayohusu jamii yetu pia. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao Kungu Fule Mufule Muroho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, ukipenda niite ndimu ya unga, maana nimechachuka, nimegwaduka hatari, niko kama sahani ya udongo, napasuka na mambo yangu, nazeeka na mambo yangu. Nyuma alikuwepo Kisingo, cameraman na baya kifauzi.
Kukataa.
Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.